Lakini
Mama, samahani. Tena samahanini kabisa. Mimi sikuwahi kuwafanyia maisha magumu. Sawa, kwa kuwa mimi sijawaumba na mimi sio Mungu wenu. Kwani nyinyi mlikuwa hamwezi kupika? Hamwezi kupika. Nyinyi mbona uchawi mpaka kwenye vyakula vya watu jamani? Hapa msichana mdogo sana. Kwani ulisisha uchawi mai? Eh? Yaani unalisisha uchawi na mamako na roho yako mbaya. Shoga yangu vipike vitembele vyako.
Mama, umemsikia huyu?
nimemsikia mwanangu ana nyota ya kutosha.
Umemsikia eh? Sasa mama, nisikize nikwambie. Kama hii nyumba ulikopo unaona wachawi inaonekana mwenyewe pia mchawi. Si unanielewa? Huyu mchawi na mimi mchawi na wewe mwenyewe pia uchawi. Kwa sababu utakwambia mchawi bila wewe kuwa mchawi. Hapa shoga yangu utaondoka mchana kweupe. Yaani haiwezekani wewe ulikuta mara tatu, sisi wenye nyumba yetu tukalikuta mara moja, wewe ungeweza? Ungeweza.
Bibi!
Sasa hapa safari na kusina utaondoka mchana bado unapataka.
Bibi, samahani.
Mama ya umbwa.
Tena na wewe samahani.
He?
Naomba ongea na mtoto wako.
He? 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 Unanipanda kichwani eh? Unanipanda kichwani eh? Unanijua unijui vizuri.
Nikujue kwa kuwa nani? Mimi nakujua tu kama wewe ni mwanga, tena mwanga sana.
Oh,
Na sikufichini. Hata sasa hivi nipeni kodi yangu. Na ama nimewachoka kwanza, kila siku mnaloga.
unajuaje kama mwanga?
Kaeni, kaeni, mtajijua wenyewe.
Kama mwanga tuna mwanga wote. Wewe acha hizo. Kwenda.
Oh, ndio uchawi tu mnang'ang'ania uchawi.
Eh?
Haya sasa, hii ni kwa wale wasanii. Hivi mnajua mziki mzuri upo Hope Studio? Ni studio ya kisasa yenye vifaa vya kisasa na mazingira rafiki kwako wewe msanii kufanya kazi kwa utulivu. Inapatikana Temeke, mtaa wa Yombo Abiola, au tupigie simu nambari 0713 46 63 86. Tufollow Instagram at Hope Studio TZ.
Nakuuliza mimi Mungu.
Wewe unataka mimi nifanyaje? Kwa sababu vitu ninavyokuambia ni vya
Hapo mimi nifanyeje? Kwa mimi nifanyeje? Mimi nifanyeje sasa?
Ah.
Eh, mimi nifanyeje?
Hivyo ndio hivyo.
Achana hiyo wewe bwana.
Maana yake nini?
Mbona magari matatizo kwa achana na mimi wewe bwana. Ah.
Au hiyo? Wewe. Ina maana vitu ninavyokuambia mimi ni vya kijinga, vya kipumbavu, si ndivyo?
Ndio.
Eh?
Ndio.
Sasa nini maana ya kutoka nje? Unataka kuwafurahisha majirani, si ndivyo?
Wewe sumeataka.
Unataka kuwafurahisha majirani, si ndivyo?
Sumeataka nakuuliza wewe.
Hebu nisikilize. Sikiliza kitu kimoja. Hebu jitahidi kuwa na matumizi mazuri ya.
Ya kwa mimi sina akili.
Naomba ingie ndani.
Mimi sina akili nakuuliza. Basi tafuta mwanamke mwenye akili.
Ingia ndani. Naomba tekeleza kitu nilichokuambia.
Ndo nini kupikishia makelele kila siku? Ndo nini? Tafuta mwanamke mwenye akili. Kwanza mwenyewe nimeshakuchoka makelele kila siku mtoto mtoto. Alokuambia mimi Mungu ni nani? Kwanza unikome.
Haya. Naomba tuongelee ndani.
Ah bwana, achana hii.
Na ukitaka swala liishe, naomba swala la mtoto tupate mwafaka wake.
Oh.
Sio, naelewa vizuri. Nafanya hili jambo kwa sababu ya faida yetu sote. Hilo tutakuwa tuweka akilini.
Kwa hiyo mwanaume nikuulize swali. Mimi Mungu. Kwa hiyo naambia mimi nataka mtoto. Kwa mimi namtoa wapi? Mimi namtoa wapi? Usisha kwenye mada yako hata. Mimi namtoa wapi sasa? Wewe usinipande kichwani nakwambia.
Kwa imekuwa mabishano, si ndivyo?
Ndio.
Ah.
Sumeataka nikuuliza.
Wow. Sikiliza nikwambie. Kwa akili yangu kabisa nahisi wewe unatumia vipandikizi.
Wewe koma wewe, koma. Koma na ukoma wewe baba wewe. Uliniona?
Mbona hujapata mimba?
Ah, mipango ya Mungu wewe uliniona?
Mipango ya Mungu.
Ndio.
Dawa hujatumia?
Sijatumia.
Ha?
Eh.
Na kwa nini ikifika kila muda swala la kunywa dawa mpaka nikukumbushe?
Kwa kwani binadamu wote tuna akili sawa? Tunasahau.
Sikiliza kitu kimoja, naomba ingia ndani.
Sitaki.
Naomba ingia ndani kabla sijachukia.
Bwana sitaki, sema kwamba bwana niache mimi, niache bwana, niache mimi nimekwambia niache. Niache bwana, niache, niache nikwambie.
Mbona unajifanya kidume? Eh? Wewe nimekuoa, umenioa.
Bwana
Nimekuoa, umenioa. Eh? Eh? Nimekuoa, umenioa.
niache nimekwambia niache.
Pumbavu wewe.
Nimekwambia kesho naondoka kwetu. Watu sijaua wewe. Muangalie mwanaume gani wewe?
Unasemaje? Ha?
Ah, wa shemeji. Shemeji. Mambo vipi?
Safi.
Kwema kabisa.
Safi, karibu.
No, naita mara mbili usikii.
Ah, bwana, nilikuwa nimefanya usafi kidogo.
Tena imekuwa vizuri nimekukuta.
Kweli, maana mimi nilikuwa nataka nitoke hapa. Karibu sana.
Basi imekuwa bahati kwangu.
Ah, karibu, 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 karibu tukae.
Ni kweli bwana shemeji.
Ndio.
Nimefika kwa dadangu kufika hapa asubuhi. Ila nikakaa nikawaza, je, nitamkuta? Ila Mungu amesaidia nimekukuta. Shemeji, kikubwa kilichonileta zaidi kiukweli, matukio anayonifanyia dada yako. Inafika kipindi hata ungekuwa ni wewe nahisi ungesalenda. Ila mimi kwa kuwa ninampenda, basi najikuta navumilia ile mambo, lakini nachoka. Dada yako sasa hivi imefika kipindi anarudi usiku saa 7 za usiku, saa 8. Tena itoshi, anarudi amelewa. Unaona, nyumbani hapajapikwa, nyumbani hapana maji, nyumbani hakijanunuliwa mkaa. Sasa nakaa najiuliza, hivi wanaume wenzangu na wake zao wanaishi hivi hivi kana kuishi mimi na mke wangu? Unaona bwana shemeji. Kwa hiyo kiukweli dadako kipindi kile namuoa, kiukweli alikuwa mstaarabu. Ilikuwa nikifika nyumbani ananiuliza, mume wangu unaanza kula au unaanza kuoga? Ah, namjibu mke wangu, naanza kula au la, naanza kuoga. Na ikifika muda wa kwenda kuoga maji, kuoga alikuwa anipelekea chooni. Lakini sasa hivi imefika kipindi nikimwambia swala maji mke wangu ya kuoga, utasikia maji yao ni hayo hapo hayo. Hiyo ndoo hiyo ni. Okay sawa. Nachukua ndoo nimimine maji ndani niende nikaoge. He, shemeji, wewe hujawepo ila malaika wako hapo. Shemeji, naambiwa bwana 50 hapo chukua ukachote maji. Mimi kifua kinaniuma kila siku kuchotea maji wewe. Wewe umekuwa nani? Nimechoka. Sasa mimi nimekuja kwako shemeji nijue. Hivi je, ni sawa nilifanyia dada yako?
Shemeji, hayo mambo sasa ni mazito. Ina maana dada yangu ndo amefikia huko au kuna kitu umemfanyia?
Hakuna.
Kwa sababu hawa wanawake wapo kama watoto, wanapendwa kudekezwa na kusikilizwa pia. Shemeji, nikwambie tu ukweli, haya mambo ni mazito, lakini hebu mimi nitakaa naye Maadamu ujumbe umeshanifikishia, mimi nitakaa naye, nitaongea naye. Kama kuna changamoto zozote ambazo umezifanya, sawa, basi mimi baada ya kunipa mrejesho, mimi nitakurejeshea pia na wewe. Ila hizi taarifa sijapendezwa nazo kabisa. Yaani kiukweli siamini kama hayo mambo dada yangu ameyafanya, kwa sababu nikikumbuka hapo awali mlikuwa mnaishi kwa furaha na upendo mkubwa mno.
Ngoja kwanza shemeji, sio kama nakukatiza, na pia naheshimu maoni yako, ila unaonaje hiyo siku ambayo wewe dada yako utamuita mweke kikao? Je, ingependezwa zaidi na mimi ningewepo. Hili pasio na unafiki. Wewe unaonaje leo shemeji?
Hilo ni wazo zuri, ila labda nikwambie kitu shemeji. Kama dada yangu anafanya haya mambo kwa matakwa yake yeye mwenyewe binafsi, ninachokiamini mimi katika hii dunia, malipo ni hapa hapa duniani. Sijui unanielewa?
Kuelewa? Sasa bwana shemeji, mimi bwana nisikupotezee muda.
Ndio.
Hayo ndo ambayo alikuwa amenileta. Acha nikuache na wewe ukahangaike mihangaiko yako ya kila siku. Unajua tena bila kuhangaika mjini hapa mtu bado haujaishi.
Basi sawa shemeji.
Basi poa shemeji, acha mimi niondoke.
Sawa, haina shida.
Haya.
Huyu nini kimempata? Na hizi tabia ameanza lini? Huku tukio kwangu.
Mwanangu.
Naam.
Mbona nakuonaga sio hivyo? Leo mbona umekuja umepooza? Kuna nini mwanangu?
Wewe acha tu mama. Tatizo lipo nyumbani nakoishi. Na hilo tatizo alileta ni mke wangu. Kama unavyojua tabia yake. Yeye ni mtu wa pombe tu. Akirudi amelewa, kurudi kwake ni usiku saa 7, saa 8, yaani kitu la kawaida. Sasa haitoshi, bwana hata angekuwa anarudi amelewa afadhali. Akifika anatulia nyumbani anakaa analala. Lakini nachokwambia mama, akifika huko mtaani kote matusi.
Yeah.
Matusi tena ya nguoni kabisa.
Huyo mwanamke huyo.
Piga makelele mitaa yote huko. Tena bwana kwa makelele ya kawaida, lakini matusi juu.
Mama yangu.
Imefika kipindi hadi majirani wamechoka. Mjumbe ashapeleka kesi kwa mama mwenye nyumba. Kibao. Haya, majirani pia wamemfuata mama mwenye nyumba. Wakamuelezea kwamba sikia, hawa wapangaji wako na ukanao sisi hatuwataki, tumechoka hapa mtaani. Yeye ni matusi matusi matusi, mbona walevi wengine wapo hivyo?
La salale.
Sasa mama mwenye nyumba pale alichoamua yeye, nimerudi siku hiyo akaniita. Baada ya kuniita akaniambia, bwana sikia, nimeishi nawe siku nyingi sana hapa, ila tabia za mke wako watu wamezichoka hapa mtaani. Kwa cha kufanya baba, naomba muame. Kiukweli iliniumiza kichwa sana. Hadi nikawa nawaza. Sasa nikajaribu kumwomba samahani sana mama. Nitaongea na mke wangu atanisikia. Nipe japo siku kadhaa ili niweze kujitafuta. Umeona? Yeye macho kadhania akasemaje, hapa nyumbani kwangu unahitaji muame, siwataki.
Sasa nikawa nimekaa zangu nimetulia na waza. Kwa haraka haraka chumba napata wapi? Najua kali kama hizi. Na kama unavyojua kule kazini kwangu tofali sasa hivi zimesimama. Oda za tofali hakuna. Pesa haraka haraka ukweli ya kupangia chumba sasa hivi sina. Kwa nikawa nimekaa nimewaza, nikasema ngoja nikamwone mama yangu pale. Kama ana uwezekano wa kunisaidia, nijue atanisaidia vipi. Kwa ndio maana nikaja kwako mama.
Aha. Hilo chumba kipo.
Basi sawa mama, mimi nashukuru kwa hifadhi yako ulionipatia.
Ndio.
Basi mimi nitakuja. Na nadhani kesho nitakuja kuhamia.
Utahamia, una vyombo?
Nitakuja na mke wangu, nitakuja kuishi naye hapa.
Sasa hapa mlevi ndo hatakiwi kabisa ndugu yangu.
Na imani utamnyoosha.
Hapa hatakiwi mlevi wala mvuta bangi. Je, utapaweza hapa?
Na imani wewe si mzee, utakaa naye, utaongea naye, anahisi ataacha.
Akinipiga.
Akupige? Haogopi.
Tulikutana usiku siku ile. Mlugulu wa Mlogolo.
Mlogolo.
Kwani mwanangu sende tata kulima Mlogolo, unakuwa unasumbuka sumbuka tu mara upange mara ufanyaje?
Kulima hapo, wengi wamekimbia jembe mkuja mjini. Basi sawa, mimi naondoka.
Haya.
Haya.
Karibu.
Haya.
Haya.
Ah, wifi yangu. Poa poa.
Sijakukuta.
Mimi naenda dukani hapo mara moja ndo narudi sasa hivi.
Niambie.
Tena afadhali hata nimekuona wifi yangu. Afadhali kabisa nimekuona. Kwanza mwenzio nina tatizo. Afu na mambo amenikaa humu. Tena sio muhimu kabisa. Tena sijui nikwambie, nakwambia. Huyo kaka yako huyo kipengele huyo kipengele. Yaani pale nyumbani kwetu story ni mtoto, mtoto na sisi. Yaani mtoto mtoto na sisi.
Lakini wifi huu mwaka wangapi?
Hata kama kwani sisi watoto mnamwaga tu, sasa hivi mimba inakuja.
Mimi siwezi kumlaumu kakaangu, kakaangu shida yake.
Hiyo ni mipango ya Mungu wifi.
Sasa na wewe muombe Mungu.
Namuomba hata hivyo, ndo namuomba Mungu.
Mimi kakaangu siwezi kumlaumu, naona iko sahihi. Hata mimi pia natamani niitwe shangazi. Ona kaa tu pale bure na kwanza mimi naona kama unajaza choo pale nyumbani.
Kwa kumbe na wale wale.
Unajua nitakuwa upande wa nani? Mimi namtetea kakaangu na mimi
Kwa mimi mtoto nikatoa wapi? Mtoto mimi nikatoa wapi? Nikaibua hospitalini.
Sasa sijui wewe kama utaenda kwa mganga, utaenda kanisani. Muhimu
basi alifanya baadaye.
Za muda mrefu.
Safi za kwako.
Upo.
Si tupo bondeni bondeni kule. Si unajua tena mazingira.
Kweli una kama bondeni kama samaki rafiki yangu. Mafuriko kule vipi kule? Afiki kule.
Haya sifike kwa nini anafika kila siku.
Nataka tukae sehemu moja ambao yule mshamba wako mua hapajui.
Sijui umenielewa? Alafu tokea mara ya kwanza mimi nakwambia yule mshamba achana naye. Wewe hutaki kutumia. Sasa mimi nahitaji nikubadilishie maisha. Yaani maisha ambayo unaishi na yule mua mimi sihitaji kabisa. Kiufupi nahitaji uje kuwa mtu wangu wa karibu sana. Isitoshe nikuoe kabisa. Yaani mimi pia sipendi ninavyokuona unakuwa na mawazo vile, unakula miogo mitatu sijui nini. Mimi hicho kitu sikipendi kabisa. Alafu nimesikia kwamba yule jamaa anakutesa. Mimi sihitaji sasa hayo mambo tena. Nahitaji nikubadilishie maisha. Nahitaji nikuhamishe kule unakokaa. Nahitaji uje tuishi wote. Nahitaji kuondoka na wewe mjini kama upo tayari. Sijui umeelewa?
Sawa.
Mimi nataka nikubadilishie maisha. Yaani kuishi kule kwenye mabonde kule, wewe kule huwezi kubadilisha chochote. Ushanielewa? Nataka nikutoe kule, kae sehemu iliyokuwa sahihi. Hivi unajua ni mzuri sana.
Lakini Mua, mimi naogopa Mua sije.
Yaani alafu tunavyoongea mimi na wewe masuala ya Mua, hemu achana nayo. Sawa? Achana na masuala ya Mua. Mimi nikimpenda mwanamke huwa nampenda kweli. Na lengo langu sio kukuchezea. Nia yangu ni kuoe kabisa. Please nakuomba. Nakupenda sana. Nakupenda kuliko kitu chochote unachofikiria wewe. Wewe ndo mwanamke wa ndoto zangu. Najua umeolewa. Najua una mtu wako na unampenda na mnapendana. Lakini nipe nafasi. Uone nafasi yangu itakuwaje kwenye moyo wako. Wewe ni mwanamke wa thamani sana kwangu. Tokea nimekuona nashindwa hata kulala. Sipati usingizi kwa ajili yako. Please nakuomba. Najua umeolewa. Ila naomba unisikilize na mimi. Heshimu hisia zangu. Nakutana na wanawake wengi sana kwenye dunia hii, ila sijawahi kuona mwanamke kama wewe. Mwanamke mrembo, mwenye macho mazuri, una lips nzuri. Na unastahili kuishi sehemu sahihi. Wewe haustahili kuishi unapoishi. Kwani jamaa akakupa nini? Mbona unamng'ang'ania sana? Naomba unielewe.
Sawa basi nimekuelewa.
Kweli. Basi naomba iwe hivyo. Nakupenda sana. Sana tena sana. Na siwezi kuishi bila wewe. Niko tayari kufanya kitu chochote juu yako. Ila sio kukupoteza wewe. Kwa ninavyokupenda. Nakupenda sana.
Sawa nimekuelewa.
Asante kwa kunikubalia ombi langu. Natumaini utakuja kuwa mama wa watoto wangu. Nakupenda. Sawa. Tumaini langu ni wewe.
Sawa.
Sawa. Sawa. Ondoka.
We kaka wewe. Wewe mochoni. Wewe. Kwani jamani nyinyi wapangaji wa ndani mna matatizo gani jamani? Mbona mnakuwa sumbufu? Nyumba yetu mtutawale mpaka vyooni. Mbona mnakuwa mna sifa? Wewe. Ha! Sasa hizi dharau. Yaani mpaka sasa hivi sijajua humu ndani mpangaji nani mwenye nyumba nani. Sijajua kabisa. Kwanza utafuta kitu gani wewe? Umochoni uko na chumba choo cha kwako. Uliko na nyumba nyingine humo wewe? Kaka mbona umekosa aibu wewe? Muda kukaa chooni masaa 72 unao, lakini muda kwenda kunyoa mwenyewe unakosa. Una akili timamu wewe? Sasa hapa tushawachokeni. Nimewachoka. Anakuchekeni wewe mkubwa lakini sio mimi. Kila sehemu nataka kuonyesha miliki halali. Kila sehemu nataka kuonyesha miliki halali. Yaani mimi nikibana na haja mpaka nje kunyingilia mlangoni kama conductor. Wewe ungeweza. Ungeweza kama nyumba babako na mama yako. Kaka nimekuchoka.
Kwani wewe dada, hebu subiri. Oya, sio kila namba unazoziona kwa jua unaziweza, sawa?
Hii nyumba sawa mama yako na baba yako mzazi, unanielewa? Mimi nalipa kodi. Sikai bure humu ndani. Unanielewa vizuri?
Kwa hiyo
alafu choo ni ofisi ya pili. Mimi kwa mazabe ya ndani ya nyumba muda mwingine yani kuna vitu sivifikirii. Mimi nikienda chooni lazima nikiona katagogo langu kuna vitu nivipangilie kichwani ninaviwaza. Sasa msitake kunipelekesha pelekesha tu, ila nyie mnachokitafuta wewe na mama yako, mimi nitakuja niwaoneshe.
Sasa nisikize nikwambie. Haya mambo ya kuonesha tunaenda kwa baba yako na mama yako, sio kwenye nyumba yetu sisi. Kwa kodi gani? Kodi yenyewe unalipa tafikiri la mchezo kila siku bukubuku. Tunakuvumilia tunakuja kuleta upumbavu. Kwenda bwana wewe, sio kujazia watu hapa saa hizi.
Wewe endelea kuingia hii miziki, utakubali mwenyewe. Yaani mimi nitakuonesha namba 6 inavyogeuka kuwa 9, kinabo wewe.
Hizi si zalawi. Wewe kaka wewe. Mwenzangu, njoo safisha kwa kinyesi chako. Hapa hamna mfanyakazi wako. Yaani huko ndani mtuletea kila chooni kila unakuja kujisaidia na chooni kuja kusafisha. Nimekuchoka. Na mwaka huu utaama. Hiyo mima vyako kanya kwa babako na mamako, sio hapa kwetu. Paka wewe.
Haya sasa, hii ni kwa wale wasanii. Hivi mnajua mziki mzuri upo Hope Studio? Ni studio ya kisasa yenye vifaa vya kisasa na mazingira rafiki kwako wewe msanii kufanya kazi kwa utulivu. Inapatikana Temeke, mtaa wa Yombo Abiola, au tupigie simu nambari 0713 46 63 86. Tufollow Instagram at Hope Studio.